Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Katika darsa yetu ya lugha ya Kiarabu kwenye kismu ya nahwu, tunaishi katika kitabu Al-Mumti'u fi Sharh al-Ajurrumiyya, na tungali bado tupo katika mlango unaosema al-i'rabu wal-bina. Tumemaliza kuona al-i'rab kama walivyoeleza katika kitabu, na tumeanza kuona al-bina walillahi alhamdu. Katika darsa iliyomalizika tumesimamia katika fawaid wa tanbihat, na tulikuwa tunaelezea kipengele kinachosema wayaqa'u albina'u fil asma'i wal af'ali wal hurufi, na hii bina huwa inatokezea katika majina na inatokezea kadhalika katika vitendo na inatokezea kadhalika katika herufi. Akaanza kufafanua katika kipengele cha alif kwamba almabniyu min alasma'i mahsurun fi abwab, majina ambayo ni mabni yamedhibitiwa katika milango yake. Tukataja milango hiyo, miongoni mwayo ni dhamiri, akazitaja zote. Kadhalika asma mausula, majina yenye kuanganishiwa na vitendo mbele yake, tukayataja. Kadhalika asma'u al-istifham, majina ya kuulizia, tukataja. Kadhalika asma'u al-ishara, tukataja majina ya kuashiria. Kadhalika asma'u al-af'ali tukataja, asma'u sharti tukataja, na akasema baadhi dhurufi, baadhi ya dharf. Na tumesema kila kitu kila tukisogea mbele insha Allah hayo yote yatakuwa yanazidi kujiweka wazi. Leo insha Allah taala tunaondokea katika nukta inayosema baun al-aslu fil af'ali, asili katika vitendo. Sasa hivi tunazungumza vitendo, darasa iliyopita tulikuwa tukizungumza majina. Asili katika vitendo albinau ni kujengeka, hiyo ndo asili yake. Kwa hivyo ukiona kitendo kinaingia katika i'rab, yani kinakuwa marfu' au kinakuwa mansub au kinakuwa majzum, ukiona kitendo kiko hivyo, hiyo sio asili, hiyo ni hukumu ya ziada iliyokuja kujitokeza kwa sababu fulani. Lakini asili hasa katika vitendo albinau, vitendo vinatakiwa vijengeke, visibadilike, vikae katika hali moja. Kisha akasema wayubna minha, na huwa vinajengwa katika hivyo vitendo. Vitendo viko vingi, tumeona kuna fi'lu madhi, kuna fi'lu mudhari na kuna fi'lu amri. Haya tumeyaona. Lakini katika hivi vitendo hivi yubna minha, huwa vinajengwa katika hivi au miongoni mwa hivi vitendo vinavyojengwa almadhi. Kwanza ni fi'lu madhi. Kisha akasema wal amr, na fi'l amr, kwa yani akiwa anamaanisha kwamba fi'lu madhi siku zote itakuwa inajengeka, yani inakuwa ni mabni, na fi'lu amri siku zote itakuwa inajengeka, yani inakuwa ni mabni. Hapo hakuna hivi wala vile, yani hakuna kulia wala kushoto. Fi'lu madhin mabni, fi'lu amrin mabni. Lakini tukija katika fi'lu mudhari akasema wa amma al-mudhari'u, amma kwa upande wa fi'li mudhari' fa mu'rabun, fi'lu mudhari' inakuwa ni yenye kuirabika. Akisema fa mu'rabun, yani ni yenye kuirabika, yani fi'lu mudhari' inaweza wakati mwingine utaikuta marfu', fi'lu mudhari' wakati mwingine utaikuta mansub, fi'lu mudhari' wakati mwingine utaikuta majzum, imeingia jazmi. Amma fi'lu amri na fi'lu madhi huwezi kuzikuta hivyo. Siku zote utaambiwa fi'lu madhin mabniyun ala al-fathi au mabniyun ala as-sukuni au mabniyun ala adh-dhammi. Kadhalika fi'lu amrin utaambiwa mabniyun ala as-sukuni au mabniyun ala hadhfi harfi al-illa au utaambiwa mabniyun ala hadhfi an-nuni au mabniyun ala al-fathi. Hizo zote tutakuja kuziona katika darsa zake. Sasa hivi hapa tunapita kwa ufupi tu kwa sababu si pahala pake pa kuchambuliwa sana, na mbele huko milango yake inakuja special kabisa. Anasema kwa hivyo fi'lu mudhari' peke yake inakuwa ni mu'rab, inairabika. Wa amma al-mudhari'u, ama kwa upande wa fi'li mudhari' fa mu'rabun, inairabika. Illa isipokuwa kuna hali hizi hali tunazozitaja sasa zikijitokeza, na hiyo fi'lu mudhari' nayo itakuwa ni mabni, itajengeka. Lakini nikidhibiti kidogo, anasema idha ittasalat bihi, itakapoungana nayo nunu niswati, ile nuni ya wanawake, au nunu taukidi, au nuni ya kutilia mkazo, almubashira, inayoungana moja kwa moja na fi'li. Kuna nuni mbili. Nuni ya kwanza inaitwa nunu niswa, yani nuni yenye kuwakilisha wanawake wengi wanaofanya kitendo. Kadhalika kuna nuni inaitwa nunu taukidi, nuni ya kutilia mkazo. Anasema nuni hizi mbili zitakapoungana na fi'l mudhari, na hii nunu taukidi akaiwekea sifa almubashira, ni ile nuni at-taukidi ambayo inaungana na kitendo moja kwa moja. Maana kuna nunu taukidi ghairi almubashira ambayo haiungani na kitendo moja kwa moja, kati na kati kunakuwa kuna herufi yenye kutenganisha baina ya kitendo na hiyo nunu taukid. Hayo yote usiwe na wasiwasi, yanakuja mbele. Kwa hivyo anasema wasayati bayanu dhalika, na utakuja ubainifu wa hayo bitafsili, kwa upambanuzi kabisa, fi babil af'ali, katika mlango wa vitendo. Kwa hivyo utakapofika katika mlango wa vitendo utakuja ubainifu wa yote haya. Vipi fi'lu madhin inakuwa mabni na hali zake zote tutaziona. Vipi fi'lu amrin inakuwa mabni na hali zake zote tutaziona. Vipi fi'lu mudhari inakuwa mu'rab na hali zake zote tutaziona. Na vipi hiyo fi'lu mudhari itakapokuwa mabni tutaona na hali zake. Wakati gani ikiungana na nunu niswa inakuwa mabniyun ala sukuni, kivipi tutaona. Na ikiungana na nunu taukidi inakuwa mabniyun ala alfathi, kivipi tutaona. Anasema wasayati bayanu dhalik, na utakuja ubainifu wa hayo bitafsil, kwa upambanuzi tu mzuri tu, fi babil af'ali, katika mlango wa vitendo insha Allahu taala, akipenda Allah mtukufu. Kwa hivyo tutaliacha kama hivyo lilivyo, kwa sababu ndio tunasogea mbele taratibu, yote hayo tutakuja kuyaona. Anasema walhurufu kulluha mabniyatun, na herufi zote ni mabni. Herufi. Sasa tunatoka katika vitendo tunaingia katika herufi. Tumeona majina tumekwisha kuyamaliza, na tumeona vitendo tumekwisha kumaliza japo kwa ufupi, na sasa tunaingia katika herufi. Anasema herufi zote, hakuna herufi hata moja. Alhurufu kulluha mabniya, herufi zote ni mabni, hakuna hivi wala vile. Sasa mabni juu ya nini? Unaangalia pale kwenye mwisho wa ile harfu kuna nini, ndio utaangalia. Kama ile harfu ina kasra utasema mabni ala kasri, kama ina sukun utasema mabni ala sukun, kama ina dhamma, kama ina hivi, yaani utaangalia tu kile ambacho kilichopo mwisho pale inavyotamkika ndio inakuwa mabniyun hivyo hivyo. Nataka tutoe mfano kidogo vipi hizi harfu zinairabiwa ili tufahamiane vizuri. Tutoe mfano kidogo. Kwa mfano hapa tuna hii harfu ya min. Ukiona harfu kama hivi, hakikisha unatafuta vitu vitatu katika harfu hii. Kitu cha kwanza ni aina ya herufi hii, ni herufi gani? Kitu cha pili, hukumu yake imejengeka juu ya nini? Kitu cha tatu, unaitafutia pahala pake pa i'rab, inapo pahala pa i'rab au haina pahala pa i'rab. Na ubainifu hayo ni kama hivi ifuatavyo. Hii min aina yake tunaichambua hii harfu ya min, kisha baadaye utakisia kwenye harfi zote insha Allah, na kila tunaposogea mbele ubainifu huu utakuwa unakujia. Hii min, hii ni harfu, aina yake hii ni harfu jarrin, ni herufi ya kutia jarri. Kwa hivyo kuna herufi nyingine sio harfu jarrin, utaisema hii ni harfu nafyin. Kwa mfano hii ni herufi ya kukataa. Kwa mfano herufi nyingine hii ni harfu istiqbalin, herufi ya kuonyesha kitendo kile. Kila herufi ina aina yake. Kuna herufi nyingine harfu istifhamin, herufi ya kuulizia. Kwa hiyo lazima kwanza utaje ile aina ya herufi. Na haya yote insha Allah usiwe na wasiwasi, kila tukisogea mbele taratibu taratibu utafahamu vitu vingi. Sisi tumekusha kuona harfu jarri nyuma, tushaziona huko. Tumeona fi, tumeona albau, tumeona alkafu, tumeiona hii min, tumeona ala, tumeona ila, tumeona hakadha. Herufi za jarri tumeziona. Kwa hivyo kwanza unachotakiwa kutaja katika i'rabu ya herufi unasema aina ya ile herufi. Kwa mfano hii min ni harfu jarrin, ni herufi ya jarri. Haya, tushaelewa kwamba hii ni harfu ya jarri ambayo kazi yake ni kutia jarri lile jina linalokuja mbele yake. Tayib, tunasogea katika hatua ya pili, nayo ni kutaja hukumu ya herufi ile. Tutasema hukumu yake mabniyun ala sukuni, hii imejengeka juu ya sukuni. Hii ndio hukumu yake. Min pale mwisho wa nun pana sukuni juu yake. Kwa hivyo tukishakutaja aina ya herufi harfu ya jarri, Tunakuja mabniyun ala sukun, imejengeka juu ya sukun. Tukimaliza hapo tunatafuta je, ina nafasi gani katika i'rab? Na hili jambo ni jambo jepesi, kila mmoja asiumize kichwa chake. Herufi zote zote lazima useme la mahalla lahu min al-i'rab, haina nafasi katika i'rab. Herufi zote kwa maana zote lazima umalize kusema la mahalla lahu min al-i'rab. Kwa hivyo kitakachobadilika katika herufi ni aina hizi mbili, kwanza ni harfu gani, kisha mabniyun ala nini. Tuelewana vizuri? Kwa mfano tuje na harfu nyingine. Harfu hii a, hii hamza ambayo unaiona hapa a, hii ni harfu tuita harfu istifhamin, ni herufi ya kuulizia. Mfano unaweza kusema a muslimun anta, je wewe ni Muislamu? Iangalie a, hii a kazi yake ndo inauliza. Kwa hivyo tukitaka kuirabu hii tutakuja tutasema hivi, kwanza aina ya herufi kama tulivyosema kule harfu jarrin, hapa tutasema harfu istifhamin, herufi ya kuulizia. Kwa hiyo hii ndiyo aina ya hii herufi. Tayib, tunasogea mbele kwenye hukumu yake, mabniyun ala alfathi. Angalia a juu yake ina fatha, kwa utasema mabniyun ala alfathi. Kule kwenye min tulisema mabniyun ala sukun, ndiyo hukumu yake, mabni ala sukun. Lakini herufi zote mwisho lazima umalize la mahalla lahu min al-i'rab, haina nafasi katika i'rab, lazima useme maneno hayo. Kwa hivyo kinachobadilika, narudia tena, ni hii aina ya herufi. Min aina yake ni harfu jarri, hii hamza aina yake ni harfu gani? Harfu istifhamin, herufi ya kuulizia. Kisha kinabadilika chingine vile hukumu yake. Min hukumu yake mabniyun ala sukun, na hii hamza hukumu yake mabniyun ala alfathi. Lakini mwisho huku herufi zote zinakubaliana la mahalla lahu min al-i'rab. Sasa hapa pana swali ambalo kila mmoja anaweza kujiuliza, ma maana la mahalla lahu min al-i'rab? Ni nini maana ya hili neno la mahalla lahu min al-i'rab? Unapoambiwa kitu hichi, kama ni herufi au kama ni kitu kadha chochote kile utakachoambiwa la mahalla lahu min al-i'rab, hakina nafasi katika i'rab, hakina mahali katika i'rab. Nini maana na makusudio maneno haya? Maneno haya huwa yana makusudio mawili. Kusudio la kwanza, ukiambiwa hii herufi au hichi kitu la mahalla lahu min al-i'rab, maana yake laisa marfu'an, hichi kitu kwanza ujue sio marfuu, wala mansuban, wala sio mansubu, wala majruran, wala sio majruru, wala majzuman, wala sio majzum. Dhibiti hiyo kwanza. Yani hichi kitu chenyewe si chenyewe sio marfuu, wala chenyewe sio mansubu, wala chenyewe sio majrur, wala chenyewe sio majzum. Hapa nitatoa mifano ili unielewe vizuri. Lakini kabla ya kutoa mfano tumalize maana ya pili. Ukiambiwa la mahalla lahu min al-i'rab, maana yake nini? Maana yake nyingine, laisa fi mahalli raf'in, hicho kitu hakipo katika pahala pa raf'u, wala nasbin, wala hakipo katika pahala pa nasbi, wala jarrin, wala hakipo katika pahala pa jarri, wala jazmin, wala hakipo katika pahala pa jazmi. Kwa hivyo ni moja katika mawili, ima hichi kitu chenyewe kiwe marfuu, au kama sio chenyewe marfuu kiwe pahala pa marfuu, au kiwe mansub chenyewe, na kama sio chenyewe mansub kiwe kipo pahala pa mansub, au kiwe majrur chenyewe, na kama sio chenyewe majrur kiwe kipo pahala pa majrur, au kiwe majizum chenyewe, na kama sio chenyewe majizum kiwe kipo pahala pa majizum. Haya, tuingie katika mifano katika kufafanua hii la mahalla lahu min al-i'rab. Tushaona hizi maana zake mbili, imma chenyewe kinakuwa sio marfu au kinakuwa hakipo hata pahala pa huyo marfu. Hebu tutoe maana ya maelezo haya. Tukichukua sentensi tukisema jaa almuallimu, jaa almuallimu, amekuja mwalimu. Sisi tunadili na kuangalia hili neno almuallimu, tuliangalia katika sentensi zake zote tatu. Sentensi ya pili tunasema raaitu almuallima, raaitu almuallima, nilimuona mwalimu. Na sentensi ya tatu tunasema sallamtu ala almuallimi, nilitoa salamu juu ya mwalimu.
Yani nilimsalimia huyu mwalimu. Neno letu hili almuallim litizame lenyewe, hili neno muallim lenyewe katika sentensi ya kwanza unalikuta li marfu'un, lina alama ya rafu. Umeelewa vizuri? Lenyewe hili neno lenyewe lina rafu. Katika sentensi ya pili neno hili hili lenyewe lina alama ya nasbu. Angalia fatha mwisho iliyopo hapo, raaitul muallima, nilimuona mwalimu, lenyewe. Na sentensi ya tatu sallamtu ala, ala ni harfu jar, kwa hivyo almuallimi itakuwa ni ismu majrur. Kwa hivyo hili neno muallim lenyewe liko katika hali hizo ambazo tumezitaja. Kwa hivyo pale tuliposema katika upande wa kwanza, ukiambiwa kitu la mahalla lahu min al-i'rab, maana yake ya kwanza hakipo kama hivi neno hili muallim lilivyo. Neno muallim lenyewe lipo katika hayo maeneo. Kwa hivyo ukiambiwa kitu hichi, kwa mfano hii harfu ya min la mahalla lahu min al-i'rab, maana lenyewe kwanza sio marfu, sio mansub, wala sio majrur, wala sio majzum. Lenyewe hapo lilipo halipo katika hali hizo. Sio hapo tu, isitoshe sehemu ya pili laisa fi mahali, hata halipo katika pahala. Maana inawezekana neno likawa lenyewe sio marfu, lakini hapo lilipo lipo pahala pa marfu. Hebu tutoe mfano. Tunasema jaa dhalika, amekuja yule. Dhalika ni jina la kuashiria, unamwashiria mtu mmoja ambaye yuko mbali kidogo, hayupo karibu yako. Jaa dhalika, amekuja yule. Kisha unasema raaitu dhalika, nilimuona yule. Kisha unasema sallamtu ala dhalika, nilitoa salamu juu ya yule. Haya, hebu tuangalie sasa hili neno dhalika. Hili neno dhalika lenyewe ni marfuu hili? Hili sio marfuu. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ukilitizama tu neno lenyewe katika sentensi zote tatu halijabadilika. Hiyo ni alama kuonyesha kwamba hili neno ni mabni. Tena mabni juu ya nini? Mabniyun ala al-fath. Angalia dhalika katika sentensi ya kwanza, dhalika katika sentensi ya pili, dhalika katika sentensi ya tatu. Kwa hivyo hili neno katika sentensi ya kwanza sio marfuun. Kwa nini sio marfuun? Kwa sababu ni mabniyun ala al-fathi, limejengeka juu ya fathi. Neno hili lenyewe sio mansubun. Kwa nini sio mansubun? Kwa sababu mabniyun ala al-fathi, limejengeka juu ya fathi. Neno hili lenyewe dhalika sio majrurun, kwa sababu ni mabniyun ala al-fathi. Kwa hivyo lenyewe limepoteza sifa ya kuwa marfu, limepoteza sifa ya kuwa mansub, limepoteza sifa ya kuwa majrur. Ingawa ukiangalia kilichopo nyuma yake ndo kile kile kilichopo nyuma ya neno almuallim, jaa amekuja, na huku kuna jaa amekuja. Kwa hivyo huku kuna raaitu nilimuona, na huku kuna raaitu nilimuona. Huku kuna sallamtu ala, na huku kuna sallamtu ala. Kwa hivyo kama ingelikuwa hili neno dhalika linakubali kuwa marfuu au majrur au mansub, lingelikuwa, kwa sababu vile vitu vilivyosababisha neno almuallim liwe katika hali zile ndio hivyo hivyo vilikuwepo nyuma yake. Kwa hivyo neno hili dhalika sio marfuun wala sio mansubun wala sio majrur. Tayib, lakini swali la pili tunajiuliza, je, hapo lilipo liko pahala pa nini? Tuje kwenye sentensi ya kwanza. Ukija kwenye sentensi ya kwanza utakuta unasema jaa dhalika, amekuja yule. Sawa? Kwa hivyo neno hili dhalika hapo lilipo limekaa pahala pa fa'il, yani mtu anayetenda kitendo. Na siku zote tumesema anayetenda kitendo anatakiwa aweje? Awe marfu', kama tulivyoliona lile neno muallim kule nyuma, yeye ndio mtenda kitendo, kwa hivyo akapata marfu'. Kwa hivyo hili dhalika lenyewe sio marfu', lakini limekaa pahala pa marfu'. Angalia vizuri hichi kitu, limekaa pahala pa marfu'. Laiti kama tukiliondosha ili dhalika, tukimweka mwenyewe marfu' atakaa sawa sawa. Tukiondosha dhalika tukisema Muhammad, utasema jaa Muhammadun. Angalia Muhammad linapata rafa. Lakini ukirudisha dhalika utasema jaa dhalika, amekuja yule. Kwa hivyo dhalika imesimama nafasi ya yule aliyetenda kitendo, yeye ndo alokuja. Lakini neno hili mabniyun ala alfathi limejengeka juu ya fathi, fi mahalli raf'in, katika pahala parafu. Kwa hivyo neno dhalika ukiulizwa linayo mahali katika i'rab au haina mahali katika i'rab, utasema lahu mahallun fil i'rab. Hili neno dhalika linayo nafasi katika i'rab, tofauti na ile min. Min la mahalla lahu min al-i'rab, halina nafasi wala halina mahali ya i'rab, kwa sababu hapo alipokaa hayupo pahala pa mtu fulani, lakini dhalika lipo pahala pa mtu fulani.
Dhalika kwenye sentensi ya kwanza lipo pahala pa marfu. Tukija katika sentensi ya pili, dhalika ukilitizama utalikuta lipo pahala pa mansub, kwa sababu ndiye aliyeonekana, aliyefanyiwa kitendo. Raaitu dhalika, nilimuona yule. Kwa hiyo yule dhalika yule ndo alionekana. Kwa hivyo hapo alipo hapo, ukimuondosha dhalika, kama utaweka jina Muhammad utasemaje? Raaitu Muhammadan, nilimuona Muhammad. Kwa hivyo Muhammad ni mansub na dhalika amekaa pahala pa mansub, amekaa pahala pa Muhammad. Kwa hivyo dhalika katika sentensi hii ya pili itakuwa ni ismu ishara mabniyun ala al-fathi, ni jina la kuashiria lilojengeka juu ya fathi, lakini sio pahala pake. Fi mahalli nasbin, liko katika pahala pa nasbu. Angalia vizuri, linayo pahala, halina pahala? Linayo pahala, ndio nasema fi mahali, hapo liko katika pahala pa watu. Kadhalika katika sentensi ya tatu tunasema kwamba sallamtu ala dhalika. Ala ni harfu jar. Kwa hivyo ukiondosha hii dhalika, kama utaweka Muhammad utasema sallamtu ala Muhammadin, nimemsalimia Muhammad. Kwa hivyo dhalika hapa ipo pahala pa jina ambalo ni majrur. Ukiondosha dhalika ukiliweka jina ambalo ni majrur, itakuwa ndio pahala pake panapostahiki, lakini dhalika imekaa pahala sio pahala pake. Lakini ukiulizwa katika nahu, lahu mahal au laysa lahu mahal au la mahalla la, utasema lahu mahallu min al-i'rab. Neno hili dhalika linayo nafasi katika i'rab kwa sababu limekaa pahala pa mtu fulani. Kwa hivyo tukirudi sasa katika maelezo yetu, nini maana ukiambiwa la mahalla lahu min al-i'rab? Ukiambiwa neno hili hapa hili, kwa mfano hili neno min halina nafasi katika i'rab. Ukiambiwa hivyo, elewa kwanza. Sababu ya kwanza, lenyewe hili neno sio marfu wala sio mansub wala sio majrur, kama vile tulivyoona lile neno muallim, haliko katika sampuli ile. Sababu ya pili, hata halipo katika nafasi ya mtu. Maanake kama vile dhalika angalau limekaa nafasi ya marfu, likakaa katika nafasi ya mansub, likakaa katika nafasi ya majrur, lakini hili min haliko katika nafasi ya mtu yoyote. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ukaambiwa la mahalla lahu min al-i'rab. Sasa herufi zote kwenye lugha ya Kiarabu ndo ziko katika sampuli hii. Kwanza zenyewe sio marfu wala sio mansub wala sio majrur wala sio majzum zenyewe. Halafu sababu ya pili, hazikai pahala pa mtu yoyote, hazitokaa pahala pa marfu wala hazitokaa pahala pa mansub wala hazitokaa pahala pa majrur wala hazitokaa pahala pa majzum. Nadhani hii nukta itakuwa imeeleweka na nimeifafanua sana hii nukta kwa sababu ni nukta muhimu sana. Wanafunzi wingi katika somo hili la nahwu huwa wanazikariri kariri tu hizi irabu, lakini kile kinachokusudiwa katika irabu hasa haya maneno maana yake nini, unamkuta mwanafunzi hajui. Mwanafunzi anakariri hii, kwa mfano min ni harfu jarrin mabniyun ala sukun la mahalla lahu min, asharembea tu, anarembea la mahalla lahu min al-i'rab. Bas ukimuuliza nini maana ya la mahalla lahu min al-i'rab hawezi kuelezea. Lakini insha Allah natumai kuanzia leo wanafunzi wetu watakuwa wanaelewa. Akiambiwa la mahalla lahu min al-i'rab ataelewa kwamba kwanza neno hilo lenyewe sio marfu wala sio mansub wala sio majrur wala sio majzum. Sababu ya pili, hata halipo katika pahala pa marfu wala halipo pahala pa majzum wala pa majrur, wa hakadha kama tulivyofafanua katika maelezo hayo. Nasalullaha alafiyata wassalama. Insha Allah tutastopia hapa. Tukija katika darasa inafuatia tutakuja kuanza katika mlango mpya, anwa'ul i'rabi, aina za i'rab. Wa nasalullaha alafiyata wassalama, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.